Kwa wiki nzima iliyopita kulikuwa na skendo ambayo inaendelea chini chini kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na msanii wa Bongo Flava wa kike anayefahamika kwa jina la Lulu Diva. Na watu wengi sana walikuwa wakizipokea taarifa hizi na wengine kuendelea kuzisambaza kwamba Diamond Platnumz hivi sasa hapa Tanzania ana mahusiano na mrembo Lulu Diva. Lakini taarifa hizi zimekuwa zikichunguzwa kwa ukaribu kabisa na watu wengi wakijiuliza inakuwaje kwamba Diamond Platnumz anatoka na Lulu Diva wakati hivi karibuni tu Watanzania walishuhudia tukio kubwa la birthday ya Tanasha ambayo Diamond aliweza kuthibitisha kwamba Tanasha ana ujauzito wake na atazaliwa mtoto wa kiume panapo majaliwa. Na hivyo watu wengi sana wakaanza kumshambulia Lulu Diva wakidai kwamba yuko karibu na Diamond, anajipendekeza au amekuwa na mahusiano na Diamond ili kuweza kuharibu mahusiano yake ya Diamond na Tanasha. Na hivyo wakadai kwamba Lulu Diva ni mtu ambaye hafai na vitu kama hivyo, wakawa wanamshambulia na mambo kama hayo. Lakini tukitazama kwa karibu swala hili tunaweza kujua kwamba ukweli ni upi. Kwanza, Lulu Diva pamoja na Diamond wote walionyesha kukasirishwa sana na tukio hili au na skendo hii ambayo ilikuwa ikiendelea. Diamond aliwahi kucomment kwenye moja ya peji za udaku akimind kabisa kwa watu ambao wanasambaza story hizi kwamba yeye anatoka na msanii Lulu Diva. Na tukumbuke kwamba kwa Diamond hii si mara ya kwanza kuweza kuambiwa anatoka na mtu fulani kimahusiano. Lakini mara hii Diamond ameonyeshwa kukasirishwa sana, na kwenye moja ya peji za udaku aliweza kukomenti akaandika, sina mahusiano naye na naomba tuheshimiane kwa kila anayesambaza ungese huu. Akaweka alama aina ya stop stop stop. Hata hivyo dada yake wa Diamond Platnumz naye alikuja juu naye akaandika, bora maana wao wanawaza kubomoa familia za wenzao kwa ungese wao, akawafyonya. Na hii iliweza kuonyesha jinsi gani Diamond pamoja na dada yake wamekasirishwa na hili swala, na hivyo wakaamua kutoka moja kwa moja kuweza kuliongelea. Mara nyingi Diamond huwa anaziacha rumors hizi zinatembea kwa muda mrefu, na baadaye inaweza ikajulikana kwamba kweli Diamond alikuwa anatoka na mrembo huyo, au ikajulikana kwamba si kweli kwamba Diamond alikuwa hatoki kimapenzi na mrembo huyo. Lakini ukitazama kwa jinsi ambavyo wameweza kulichukulia swala hili, inaonyesha wazi kwamba Diamond Platnumz pamoja na Lulu Diva hakuna kinachoendelea, kwa sababu Diamond hajaweza kusubiri kwamba rumors hizi ziwe kubwa, akaamua kuzikatisha moja kwa moja na mwanzoni kabisa kwamba yeye hatoki na mrembo huyu. Na hata jinsi ambavyo amejibu hii comment, unaweza kaona kwamba Diamond alikuwa na hasira sana au alichukizwa sana na hili swala na la kumuhusianisha kwamba yeye anatoka kimahusiano na Lulu Diva, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi, kwa sababu Diamond muda mwingi huwa hawezi kuweza kujitetea mara moja jambo linapotokea, na muda mwingi rumors hizi huwa anaziacha zinatembea kwa muda fulani, zinazunguka kabisa, au baadaye watu wanakuja kuconfirm kwamba hakuna kinachoendelea kati ya Diamond na mrembo huyo hapa. Lakini pia kwa upande wa Lulu Diva, swala hili pia liliweza kumuuzi, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki zake walikuwa wakicomment kwenye ukurasa wake wa Instagram wakiweza kumshutumu kwa nini anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Na haya yote yaliweza kuanza baada ya Diamond pamoja na Lulu Diva kuonekana wako karibu sana kwenye tukio la listening party ya Romy Jons ambao alikuwa akiwasikilizisha watu albamu yake ya Changes. Na Diamond pamoja na Lulu Diva walionekana wako karibu sana, kitendo ambacho kiliwashtua watu wengi sana, wakahisi kuna kitu kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Lulu Diva. Na ukaribu wao huo ulikuwa ukihusisha kucheka, kushikana shikana na vitu kama hivyo, kitu ambacho kiliwafanya watu wengi sana waweze kushtushwa na ukaribu huo wa Lulu Diva pamoja na Diamond Platnumz. Na ndio hivyo baadaye rumors zikaanza kuzaliwa kwamba Diamond anatoka kimapenzi na Lulu Diva. Na hata kwenye comment ya Lulu Diva watu wengi sana wanamshambulia kwamba Lulu Diva anaharibu mahusiano ya Tanasha pamoja na Diamond, ili hali anafahamu kwamba Tanasha ni mjamzito na Diamond yuko serious na Tanasha. Lakini ukitazama kwa jinsi ambavyo wao wameweza kulizungumzia swala hili, inaonyesha wazi kwamba hakuna mahusiano kati yao, au inaonyesha ni kwamba watu hawa wanachukizwa sana na hizi taarifa ambazo zinaenea kwamba wao wana mahusiano, ukizingatia kwamba Diamond hivi karibuni amekuwa akidhihirishia umma kwamba yeye yuko serious sana na Tanasha. Kwa hiyo swala kama hili linapokuja linafanya Diamond aweze kuonekana kama ni mtu ambaye anakaribia kuweza kumcheat Tanasha, ukizingatia Tanasha hivi sasa ni mjamzito. Kwa hiyo Diamond yuko protective sana na Tanasha, na ndio maana hapendi vitu kama hivi viweze kujitokeza. Na hii tunaweza kuifananisha kabisa na tukio ambalo liliweza kutokea baada ya watu kuweza kumpambanisha Diamond pamoja na mrembo kutoka nchini Uganda Anita Fabiola, ambaye aliweza kugombana na Zari, na hivyo na Mange Kimambi akaanza kumshabikia mrembo huyo kwamba anamfaa Diamond, na hivyo Diamond atakapokwisha kuachana na Tanasha basi aende moja kwa moja kwa Anita Fabiola. Lakini katika kuwajibu Diamond aliwajibu indirectly, Aliweza kuweka screenshot ambayo ilitokea katika mtandao wa WhatsApp ambayo ilionyesha akiwa msevu Tanasha wife, lakini pia alikuwa ameonyesha dakika ambazo alikuwa ameongea naye, takriban dakika 83 hivi ambazo alikuwa ameongea yeye na Tanasha, na hivyo watu wengi sana wakahisi kwamba hili ni dongo la Diamond kwenda kwa watu ambao wanampambanisha Diamond pamoja na Anita Fabiola, na hivyo Diamond akataka kuonyesha kwamba yeye anampenda sana Tanasha na hakuna nafasi yoyote kwa mtu mwingine wala yeye kuachana na Tanasha, kitu ambacho kiliwafanya watu wengi hizo stories ziweze kuishia hapo. Kwa hiyo swala hili lililotokea kati ya Diamond na Lulu Diva linaweza likawa linafanana na lile jingine, lakini tofauti ya hii ni kwamba Diamond mwenyewe ametoka akiwa ana hasira sana, akaweza kujibu moja kwa moja, hajataka kusubiri rumors hizi ziendelee kusambaa mitandaoni na vitu kama hivyo, akaamua kujibu moja kwa moja ili kuweza kuwakatisha midomo watu ambao walikuwa wanaeneza taarifa hizi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hapo tunaweza tukaconclude kwamba inawezekana kwamba mapenzi ya Diamond na Tanasha ni makubwa sana. Kwa hiyo Diamond hana mapenzi pamoja na Lulu Diva na kitendo hicho kinamkasirisha sana. Lakini pia hata Lulu Diva ameonyesha kukasirishwa kwa sababu watu wengi wamekuwa wakihisi yeye ndo amejipendekeza kwa Diamond na kwamba yeye ndo anahitaji kuwa karibu na Diamond. Lakini kuna mmoja kati ya mashabiki zake aliweza kumwambia, tabia mbaya, wajua kuwa Diamond ana mahusiano kisha wavipeleka hivyo vikalio vyako vikafanyiwe hotelini, huna hata haya. Lakini Lulu Diva alishindwa kuweza kujizuia, akaweza kumjibu shabiki huyo akaandika, tena ukome wewe na hao wazushaji wenzio, watu tusikae pamoja tuna date hivi mkoje, hebu mniache. Kisha akawafyonya. Kwa hiyo kwa kutazama jinsi ambavyo Diamond pamoja na Lulu Diva wameweza kulichukulia swala hili, unaweza ukajua tu kwamba hapa hakuna mahusiano. Inawezekana tu walikuwa karibu au wakawa na have fun tu pamoja kama wasanii au watu ambao wanafahamiana, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yao. Japokuwa picha ambazo zilikuwa zimepigwa pamoja na matukio ambayo yalikuwa yakiendelea baina yao wakati wapo pamoja yaliweza kuwafanya watu waweze kuwa na wasiwasi juu ya hao wawili kwamba inawezekana wakawa wanatoka kimapenzi au kukawa na chochote kinachoendelea kati ya hawa wawili. Lakini kwa upande mwingine tusiweze kuweka 100% kwamba Diamond Platnumz hana mahusiano na huyu Lulu Diva, kwa sababu hata alivyokuwa na Zari watu waliweza kumtetea sana Diamond kwamba hana mahusiano na Hamisa Mobetto, lakini baadaye ikaja kujulikana ni kweli na mtoto amezaa. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba kwa upande mwingine Diamond Platnumz pamoja na Lulu Diva wakawa na mahusiano, kwa sababu lisemalo lipo, kama halipo linakuja. Kwa hiyo licha ya sababu hizi za Diamond kuweza kuonyesha hasira pamoja na Lulu Diva pia kuweza kuonyesha hasira kutokana na rumors ambazo zinaendelea juu yao kwamba wao hawatoki kimapenzi na wametaka kuthibitishia umma kwamba wao hawatoki kimapenzi. Kwa hiyo inawezekana vivyo hivyo kwa chini chini kwamba Diamond Platnumz pamoja na Lulu Diva wakaweza kuwa wana mahusiano, lakini wameweza kutumia njia hii hapa ili kuweza kuzizima story hizi zisiweze kuwa kubwa, ukizingatia kwamba Diamond yuko kwenye mahusiano ambayo ni open au mahusiano ambayo anapenda sana yaendelee na mahusiano ambayo watu wengi wanafahamu. Lakini pia Lulu Diva mahusiano yake hayajaweza kuonekana, japokuwa kulitokea rumors kwamba anatoka na Jaguar kutoka nchini Kenya baada ya picha kuonekana, lakini rumors hizo zimeonekana hazina mashiko sana na zikaonekana kuzimwa haraka sana. Kwa hiyo tuendelee kusubiri ili tuone nini kitaendelea. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone nini kitatokea. Usisahau kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on ili uweze kupata taarifa pale video inapowekwa.